Kinachoitwa maisha ya utii slash maisha ya rohoni. Maisha ya utii slash maisha ya rohoni. Kwa sababu tutazungumza habari ya utii, lakini katika channel ya kupitia life by the Spirit, maisha kutokana na Roho, kutokana na Roho, ili atusaidie tuweze kuyaishi hayo maisha ya utii. Haleluya. Yeah. Utii ni kitu kikubwa sana. Kinaweza kukuinua ukikifanya vizuri, na ukienda kinyume na utii kinakushusha. Ni kama ilivyo unyenyekevu. Maisha ya utii yanaweza kukuboost hatua kubwa sana kama ukikaa kwenye hiyo kanuni ya utii. Na ukienda kinyume na kanuni ya utii inaweza kukushusha chini isivyo kawaida. Kama ilivyo unyenyekevu. Unyenyekevu ukikaa kwenye kanuni yake inakuinua sana, na ukienda kinyume na kanuni ya unyenyekevu kwa kwenye maisha ya kiburi na inakushusha chini. Wewe fikiria Mungu anakuambia mnyenyekevu mimi nitamuinua, lakini mwenye kiburi mimi ninampinga. Yaani Mungu anakuwa yani ndo kigingi, kama asante sana. Anakuwa kigingi kama kwenye mpira, yeye ndo anakuwa beki, anakuzuia hakuna kufunga. Mungu mwenyewe, si bora angekuwa za shetani. Sasa akishasimama Mungu nani atapenyeza tena hapo? Yeye mwenyewe maana yake kitu hataki. Na ndicho ambacho kilimshusha nani? Lucifer. Kama alikuwa na nafasi kubwa kusoma kwenye kitabu cha Isaya 14 na ukisoma kitabu cha Ezekiel 28, ndio zinazungumzia huyo jamaa, utaona nafasi aliyokuwa nayo. Anasema yule kerubi afunikae akasema nitainua kiti changu. Ina maana alikuwa na kakiti fulani, alikuwa na nafasi fulani katika hiyo mbingu, lakini kwa kitendo tu cha kiburi alishushwa chini. Ujue kwamba harufu ya kiburi haipendezi, lakini harufu ya utii, Biblia inasema Yesu aliponyenyekea mpaka mauti, kwenye Wafilipi 2, mpaka mauti, aliponyenyekea na kuwa mtii mpaka mauti, Mungu akamuinua vum. Yaani kwa hiyo ni nguvu ambayo inainua mtu isivyo kawaida. Sasa ukikuta mtu ana maisha ya utii, alafu sasa anaomba. Ukikuta mtu ana maisha ya utii, alafu labda ni mwishineno. Ukikuta mtu ana maisha ya utii, alafu ni mtu wa sadaka, huyo mtu sio wa kawaida. Lakini ukikuta mtu hana maisha ya utii, lakini ni muombaji kweli kweli, atakazana. Kwa sababu hakuna ile force ambayo inainua vitu vyake. Kwa sababu utii ni force ya kuinua vitu vya Mungu ndani yako. Kwa hiyo unaweza usiwe unafanya sana kama wengine kwenye eneo fulani, lakini yale maisha ya utii yatakubeba sana, kwa sababu utii ni bora kuliko sadaka. Wewe fikiria sadaka ilivyo ya msingi. Mungu anakuambia nikiona maisha ya utii mimi yananigusa sana kuliko unavyotoa sadaka. Pamoja kwamba sio kwamba sadaka ni kitu kibaya, lakini anavyoona kwamba sadaka ilivyo ya msingi, kuna kitu zaidi tena ya nini? Ya sadaka, kinachoitwa utii. Sasa kwa sisi ambao tumeitwa na Kristo, maisha ya utii sio ya kusukumwa. Nimeingia hatua ya pili hapo. Kipengele, yani ufafanuzi wa kitu cha pili. Maisha ya utii sio ya kusukumwa. Maisha ya utii kwa muamini yanapaswa kuwa niite asili au natural. Yanapaswa kuwa hivyo. Yanaweza siwe hivyo, lakini yanapaswa kuwa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu roho itendayo kazi ndani yetu imekuja na, Kiingereza ningesema infrastructure, imekuja na miundombinu ya kuniwezesha mimi niweze kuishi utii. Roho Mtakatifu aliingia ndani mwangu, amekuja na hiyo miundombinu ya kunisababisha mimi nisiwe na utetezi wa kuishi maisha ya utii. Ndio maana sisi tunaita watoto wa utii, children of obedience. Yaani Mungu ametuita kwa hilo jina kwamba mimi nawaita nyinyi ni watoto wa utii. Kwamba nikiambiwa muende, mkiambiwa mfanye jambo fulani, nyinyi ni wepesi kulifanya hilo jambo. Tofauti na mtu ambaye hana huo mfumo wa Roho Mtakatifu wa kutenda mambo. Haleluya. Hayo maisha ya utii kwa namna nyingine tunaita maisha ya rohoni. Nimesema maisha ya rohoni. Maisha ya rohoni. Kinyume cha maisha ya rohoni tunaita maisha ya mwilini. Yaani ya kuongozwa na utawala wa mwili. Maisha ya rohoni ni kuongozwa na utawala wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna mifumo miwili ambayo huwa ina fight, inapambana na mwanadamu katika maisha yake ya kila siku. Inapambana na kijana sasa katika maisha yako. Kwa hiyo unapoona unashindwa kufanya jambo fulani ambalo unajua ninapaswa kufanya hilo jambo, ujue ni yale maisha ya mwili ndio yananizuilia nisifanye.
Lakini ukiona nina wepesi wa kufanya jambo fulani la kimungu, maana yake ni maisha ya rohoni yameshakuwa na nguvu ndani yangu. Maana yake ule utawala wa Roho Mtakatifu una nafasi kubwa kwenye maisha yangu. Kwa mimi na wewe tunapaswa kumshangaa mtu ambaye hajamwamini Kristo lakini analiishi neno. Kama nirudie. Mimi na wewe tunatakiwa tuone huo ni muujiza. Mtu ambaye hajamwamini Kristo lakini ana vitu ana practice kuliishi neno. Tunatakiwa tushangae, huyu anawezaje? Kwa sababu hana infrastructure ya kumwezesha Roho Mtakatifu, lakini mbona anaweza kufanya mambo ya kimungu? Tunatakiwa tushangae. Na pia tunatakiwa tushangae mtu ambaye amemwamini Kristo alafu anaishi maisha ya mwilini. Kwa sababu huo mfumo hautakiwi kuwa kwake. Anaishije mfumo mwingine ambao sio ulioumbwa ndani yake? Kwa hiyo ni miujiza miwili. Unapoona Mkristo ambaye bado anaendeshwa na maisha ya kimwili, kama alivyosema Bishop, bado hasamei, si bado ni mgumu kufanya hivi. Ukiona hivyo vitu tunatakiwa tukushangae, wewe unawezaje kuishi maisha ambayo sio infrastructure yako, sio kitu ulichoitiwa, sio kilichotengenezwa ndani yako, alafu unaishi kitu kingine? Huo ni muujiza. Ni kama kijana wa kiume apate mimba. Si muujiza kwamba mfumo, infrastructure iliyotengenezwa ndani yake hairuhusu mimba. Mfuko wa uzazi hana, unaona? Hana, sijui hakuna cha yai, hakuna cha, lakini unashangaa kuna katumbo. Mnafikiri labda ni kitambi ameshiba, lakini unashangaa miezi 9 kitu kinazidi kuongezeka. Alafu na yeye mnashangaa. Hiyo lazima tushangae kwa sababu sio kitu cha kawaida. Si ndivyo? That means mfumo ambao Mungu anamtengenezea Mkristo umetengenezwa kwa namna ya kumwezesha yeye amtii. Ndio mfumo wa roho. Angalia vizuri kwa baadaye. Lakini mfumo ambaye mtu hajamwamini Kristo, maana yake ndani yake bado ule utawala wa mwili una nguvu sana, unamsababisha aishi maisha ya kimwili. Sasa ukikuta watu wanaishi tofauti hapo, hiyo ni miujiza na inatokea duniani, tunaiona. Tunaona mtu ana Mungu lakini unashangaa ameokoka, lakini unashangaa kakamatwa na kauzinzi pale. Huo ni muujiza jamani. Imewezekanaje huyu tena uzinzi wakati infrastructure iliyotengenezwa ndani yake ni maisha ya utakatifu? Uzinzi umepataje tena nafasi? Kwa sababu hivyo vitendea kazi viko wapi? Ina maana kuna kitu hakijakaa vizuri, kinatakiwa kishughulikiwe. Huo mfumo haupo. Ndio huyo kijana amebeba mimba, ameipataje sasa? Sisi tunaona? Kwa hiyo natoa tu summary fupi kwanza ili tutapoendelea kwa kina iwe rahisi kuelewa. Jambo la tatu hapo kwenye summary ni kwamba hata kama umeokoka, umemwamini Kristo, Roho Mtakatifu ameingia ndani mwako, bado ule mfumo wa mwili huo unagonga, yani unagonga gonga hapo kila siku. Yani sio kwamba ukishaokoka basi ndio havita, huwa unatafutaga nafasi. Kwa hiyo natakiwa mimi niishi maisha ambayo ninaukosesha pumzi huu mfumo au utawala wa mwili, naukosesha pumzi. Alafu utawala wa roho huo una afya sana. Ukiwa na afya sana, basi utawala wa mwili hautakuwa na nguvu kwangu. Kwa siku unapoanza kupunguza kasi kwenye utawala wa Roho Mtakatifu, utawala wa mwili nao huwa unachipua, kwa sababu huko hapo njiani ndio Biblia inasema vinapingana kila siku. Kwa hiyo inategemeana mimi nalisha nini zaidi kuliko kulisha kitu kingine zaidi. Kama naulisha utawala wa Roho vizuri, utakuwa na afya nyingi, utakuwa unauminya utawala wa mwili. Utakuwa una exist lakini hauna nguvu kwangu. Si umeelewa hivyo? Ni unakwasha koo, kwa hiyo hauwezi kunisukuma. Kwa sababu nalisha kitu kingine, utawala wa Roho unaulisha vizuri, kwa hiyo huo ndio utakuwa unanisukuma. Lakini pia utawala wa mwili nikiulisha vizuri, utawala wa Roho hata kama nimeokoka unakuwa hauna nguvu, unakuwa nao unakwasha koo. Mimi nimeokoka lakini utawala wa Roho ulitakiwa uwe na nguvu, lakini uko ndani yangu, ila utawala wa mwili ndio una nguvu sana. Shangaa mambo ya mwili ndio yananipelekeza wakati mimi nimempokea Kristo. Kwa hiyo natakiwa nijue jinsi ya kufidi, ya kulisha utawala sahihi ndani yangu, kumanage, kukuza ili uweze kuwa na nguvu kusuffocate, kunyima pumzi. Biblia inatumia lugha inasema kuufisha, kuua sasa ule utawala wa mwili. Utawala wa mwili. Haleluya. Sasa sisi ambao ni vijana, tukikaa vizuri kwenye hiki kitu ambacho naenda kufundisha, kitatusaidia sana, si kwenye maisha tu ya kiroho ambayo nayaita, hata maisha mengine mengine, kwa sababu utakuwa umeruhusu sasa mfumo sahihi kukuendesha. Kwa sababu kwenye Rumi 8, labda nianze tu hapo, Rumi 8 mstari ule wa 14. Rumi 8 mstari ule wa 14.
Rumi 8 alafu tutasoma na mstari wa 15, tuanzie 14. Rumi 8 mstari wa 14. Tunajifunza juu ya utii, life by the Spirit, maisha ya Roho. Rumi 8:14 tunaifungua wote alafu tunaisoma. Kwa hiyo hapo kwanza. Kwa hiyo unaanza kuona kibiblia kuwa mwana inaweza kusema, inaweza ukaitazama katika namna mbili. Inaweza kawa ni kitu cha kisheria, lakini kinaweza kuwa ni kitu cha experiential, cha kimatendo. Ukiwa unampokea Kristo unapewa na uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Hiyo ni kisheria, sawa. Lakini haitokei namna hiyo. Anasema mrithi anapokuwa mtoto bado anakuwa kama tu mtumwa. Wewe ni mtoto kweli, lakini ni mtumwa kwa sababu bado ni mtoto, hujakuwa. Kwa hiyo unahesabika kama vile mtumwa. Kuna mambo yatakuwa yanakupelekesha. Lakini mtu akianza kuongozwa na Roho Mtakatifu, maana yake haongozi tena na mwili, tawala ule asili ya mwanadamu ya kumkosea Mungu, tawala wa kiuasi. Kama siongozi na huo, ninapokuwa naongozwa na Roho Mtakatifu, hapo ndipo naweza ku manifest wana, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu kweli kweli. Kwa mwana wa Mungu ni yule ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu. Andika hivi: siwezi kuongozwa kabla sijatawaliwa. Siwezi kuongozwa na Roho Mtakatifu kabla sijatawaliwa. Kwa hiyo utawala ndio kitu kinachotangulia, and then maongozi ndio kitu kinachofuata. Kwa hiyo ni lazima Roho Mtakatifu awe kwanza na ile dominion, reign, aweze ku governance yake iweze kwanza kuwa ndani yangu, niipe nafasi, alafu sasa ndo aanze kuniongoza. Unaona, kwa mfano tunapoenda kutembelea mbuga za wanyama au museum fulani, mnafika pale mnamkuta kuna mtu anaitwa guide ambaye ndo atawaongoza. Mmeenda na mwalimu wenu labda wa shule au mmeenda na kiongozi wenu sio wa vijana, mmefika pale na utawala wenu wa nani, wa mwalimu labda mchungaji, mmefika museum, anakuja guide anasimama mbele yenu ili aweze kuwaongoza, kuonyesha hayo maisha, hivyo vitu vyote pale, mwangalie ng'ombe, nani, nyani, pundamilia na nini. Kwanza inabidi utawala ubadilike, utoke kwa huyo alikuwa aliwaleta pale mwalimu, anawakabidhi sasa kwake. Anasimama mbele anasema sasa, kwa hiyo mtasikiliza kutokea kwangu. Ina maana sasa utawala umebadilika, kwamba tunapokuwa tayari sasa kutawaliwa na huyu ndo ataanza kutuongoza sasa, twende upande huu, twende upande huu, twende upande huu. Kwa Roho Mtakatifu anachokihitaji cha kwanza ni mimi kumruhusu awe kwanza mtawala. Mtawala maana yake ndio kitu kinachoitwa Bwana, Lordship. Siku nilipompokea Kristo sio anaingia kama mwokozi, lakini swala la yeye kufanyika kuwa Bwana, hilo swala sio dogo. Kuokoa ananiokoa mara hii, siokolewi mara mbili tatu mara nne, ananiokoa mara moja tu. Lakini swala la yeye kufanyika kuwa Bwana, hata kwenye ndoa tu kawaida, siku ile mnapokutanika hapo, mimi kubali kuona na wewe, unalia, unashangilia nini? Kweli amekuwa Bwana kisheria, lakini kimaisha experiential, hii kitu aweze huyu mke aweze kukubali huyu mtu amtawale vizuri, inaweza kachukua hata miaka 6, 10, 30, mpaka watu wanakufa, mtu hajakubali. Amempa asilimia 20 tu, alafu 80 anajisimamia mwenyewe. Na mimi basi, na mimi naweza. Unaona hiyo? Mtu ameokoka lakini bado anajisimamiaga kujiongoza mambo. Yesu anamwambia, anamsaidia kufanya kitu, fanya hivi, kwa nini usisamee? Au kwa nini usifanye hivi? Achana na hichi. Ndio nataka sasa aingize vya kwake akutawala, lakini wewe unaviminya. Maana yake asilimia za Yesu kuwa Bwana bado ziko 20, bado chini sana. Lakini amekuokoa, ila bado hujamsababisha yeye aweze kuwa ndio Bwana wako, kwamba kila sheria, kila agizo kutokea kwake mimi sifurukuti. Hiyo ni mchakato sio mdogo, watu wa Mungu. Lazima ukubali kujiachia kwamba niko tayari na ni kila siku. Kwa hiyo hiyo sehemu ya kuwa Bwana sasa, hiyo ndio inasababisha nini? Utawala wa Roho Mtakatifu. Hebu tuweke point nani koma hapo, tuangalie kitabu cha Wakorintho wa pili 3:17. Hebu cheki kitu. Cheki hiyo kitu. Huyu mtu anajifunza huyu. Unaona hii maneno? Na hii kuna Biblia nyingine ziko kame. Cheki kitu hichi. Huyu kuna mtu, kuna kitu anakitafuta yani hapo kuna kitu anakichimba. Na hapo ni sehemu tu moja hapo. Ehe. Naomba turudie mara ya pili sinki. Ehe.
Emsema Bwana Mungu. Emsema Bwana Yesu. Emsema Bwana Roho Mtakatifu. Kwa nini haisinki? Inaonekana kama inakauka kasi hivi. Yaani tumezoea kumuita Bwana Mungu, Bwana Yesu, ila Roho Mtakatifu tunaona kama yani kama sio Bwana Bwana hivi, yani tunaweza tuka compromise, yani tunaweza tuka, lakini anakuambia Bwana ndiye Roho, herufi kubwa. Maana Roho Mtakatifu ni nani? Ni Bwana. Yaani anasema Yesu Kristo uwe Bwana na Bwana, ile Bwana anaenda kusababisha utawala wa ubwana ni Roho Mtakatifu, watu wa Mungu. Yaani ile lordship inayokuwa ndani yetu ni ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye ana exercise huo ubwana. Kwa sababu sema Roho Mtakatifu ndiye Bwana. Na anapokuwepo hapo ndipo mtu atapata uhuru, kutakuwa na liberty, ataanza kuishi maisha ambayo si ya kawaida, ndio huo uwana sasa. Lakini kama simpi hiyo nafasi ya kunisimamia na kuniamrisha na kunitarakisha niwe mtii, liberty, uhuru hautapatikana, ile nafasi ya kuwa wana haitaonekana vizuri. Na Biblia inasema kwamba viumbe vyote duniani vina shauku kuona wana wa Mungu wanadhihirishwa. Kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo shule uliyoko, kwenye hiyo kampuni, popote ulipo, watu wanataka wamuone mtu ambaye anaitwa mwana wa Mungu yukoje. Tumeshamsoma Yesu anaitwa mwana wa Mungu, muda wake wa kuishi duniani ulishaisha. Sasa sisi tuliobakia sasa hivi tunatakiwa tudhihirishe mtu kuwa mwana wa Mungu yuko vipi. Wote tunafanya biashara, wote tunakutana na hali ya kutoa rushwa. Hivi mwana wa Mungu kwenye habari hii hapa anafanyaga vipi? Wote tunatongozwa. Hivi mwana wa Mungu anapokuwa anatongozwa anafanyaga vipi? Umeona kitu? Kwa hiyo na maana yake mimi natakiwa niudhihirishe kuwa mwana wa Mungu kwenye kila engo, sababu viumbe vyote vya dunia vina shauku kujua mwana wa Mungu huwa anafananaga vipi. Kwa hiyo pamoja na kufundisha neno la Mungu, Yesu alikuwaga mwana wa Mungu. Dunia inahitaji kuona mwana wa Mungu anaishi sasa hivi duniani, kijana mimi kama wewe, yuko vipi? Sasa nasema alipo Roho Mtakatifu ndipo kwenye uhuru, lakini alipo Bwana. Kwa hiyo mpaka ndani mwangu kuweza na kuwe na lordship, kuwe na utawala fulani ambao ni zaidi ya mimi, ni zaidi ya matakwa yangu. Hapo ndipo nitaanza kuonekana kwenye kiwango cha nuru sana. Lakini Mungu huwa kwa sababu anatuchukulia tu bado tunakuwa anakuangalia. Lakini unakuwa bado mtumwa, kuna vitu vitakuwa vinakupelekesha. Anasema ukiwa mtoto unakuwa kama mtumwa, huwezi kurithi mambo ya Mungu. Kwa hiyo inatosha kuendelea katika utoto. Sema inatosha. Kwa hiyo sasa hivi tunatakiwa tuanze kuishi maisha ya uwana, maisha ya kutawaliwa, kuongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Ili tu tunapata shuhuda nyingi nyingi hapa, watu walio kwenye kila engo yake tuanze kupata shuhuda nyingi nyingi jinsi wana wa Mungu walivyo. Unajua katika kitu kimoja ambacho Yesu alihukumiwa nacho ni kwa sababu alikuwa ni mwana. Anasema wewe kwa sababu anamuita eti anamfanya Mungu kama baba yake. Yaani hicho kitu kinawakera na ndicho kinachomkera shetani mpaka sasa hivi. Anapotuona sisi tunataka tu exercise kuwa wana. Anapambana tusiwe wana. Lakini hataweza kwa sababu ndio tunajifunza hivi. Eneo la tatu nilokufundisha ni kwamba Roho Mtakatifu anahitaji kuwa Bwana. Tuanze kumpa nafasi ya Roho Mtakatifu kama Bwana. Akiprompt kitu ndani yako, fanya hivi, hebu mshuhudie huyo jamaa hapo. Unamshuhudia. Sio kwenye gari, sio kwenye daladala, sio umeingia kwenye hoteli, sio wapi, anakuambia fanya hichi. Ndio nataka sasa, je, wewe unakubali sasa hii ndoa mimi sasa niwe bwana wako, nikinapokuagiza vitu unafanya. Anapokuguza kitu, hebu katika hiyo kiwango ulichokipata cha fedha, hebu nitolee hichi. Anakuangalia unafanyaje. Lakini ufanye, alafu tunakuja hapa mbele, Bwana wa mabwana leo, huyo bwana yupi ainuliwe hapa mbele? Lakini yule mbona tulikuwa naye kule kwenye mtaa ukutaka kumuinua. Unajua tunamchanganyaga sana. Sema tu okay. Sawa, so, kwa hiyo lazima tuanze kuyaishi maisha ya kumtii Roho Mtakatifu, utawala wake uwe na nguvu ili tuweze kudhihirisha mambo ya kimungu. Haleluya. Haya, sasa tuende kwenye mstari wangu wa leo wa kina. Turudi pale kwenye Warumi. Warumi ndio itakuwa msingi wa somo la leo. Warumi mlango wa 8. Tunaanza kusoma mstari ule wa 7. Kitu gani hakiwezi kutii sheria ya Mungu? Haya, watu wamesema mwili, wengine wanasema nia ya mwili. Soma vizuri. Soma vizuri. Biblia tuliambiwa na Baba Apostle ni lugha na kanuni. Haya, kitu gani hakiwezi kutii mwili? Sawa sawa na huo mstari. Nia ya mwili, sawa. Kwenye Kiingereza ungesema mind of the flesh. Sawa. Kwa hiyo Paulo angeweza akasema tu mwili hautii sheria ya Mungu. Haina shida.
Sio kwamba amekosea, ila anataka tuone zaidi ya kuona mwili, tuone kuna kitu zaidi ya kinachoita mwili, kinachoitwa mind of the flesh. Kwa sababu pia kuna mind of the spirit. Kusudio, sio mind kwa maana ya mind tunayofahamu, yani ni ile matakwa, motive, yani kusudio la mwili siku zote halitaki kutii sheria ya Mungu. Yani lenyewe likiona tu mambo ya Mungu lenyewe linakuwa kinyume. Halitaki kutii wala haliwezi kutii sheria ya Mungu. Halitaka wala haliwezi. Kwa mfano, hebu dada yangu Makrina simama juu. Mfano. Kwa mfano nitoe mfano mbaya kwangu alafu yeye nimtolee mfano mzuri, kwa sababu mwingine nikimtolea mfano mbaya ataogopa. Huyu ni tuchukulie ni mtu ambaye ni mzima, hana ulemavu wa miguu. Sawa? Hana ulemavu wa miguu. Mimi ndo na ulemavu wa miguu. Sawa? Tukae chini sasa. Then kuna sheria ikasema hivi, simama juu, sawa? Alafu ikatukuta wote tumekaa chini. Hiyo sheria imetuambia, kuna mtu ametokea akasema Makrina na Monyo, simama juu. Mimi siwezi kusimama kwa sababu sina miguu. Huyu ana miguu lakini hatasimama. Kwa hiyo simama juu, wote tumekaa. Ukija kutuangalia hapa utatuona wote hatujatii, si ndio? Lakini kuna ambaye hawezi kutii. Sio tu hatii, ila pia hawezi kutii. Huyu anaweza kutii ila tu hajaamua kutii. Kwa kuwa nia, hebu tusome tena mstari wa 7. Tusome kuna kitu tutakielewa hapa kabla ya kwenda mbele. 1 2 3.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria.
Ehe. Hapo kwanza haitii sheria ya Mungu. Kwa hiyo cha kwanza yenyewe tu haitii. Imeamua kutokutii. Sawa? Ni willingness. Kwa hiyo huyu anaweza kusimama lakini ameamua kutokusimama. Alafu bi yake anasema 2, wala haiwezi. Sasa si tu kwamba ameamua, lakini haina, ninatumia neno miundombinu, haina miundombinu ya kuwezesha kutii. Kwa nia ya mwili si tu kwamba inakataa kumtii Mungu, lakini haina kitu chochote kitakachokiwezesha iweze kumtii Mungu. Ndio hoja yenyewe hapo. Kwa hiyo ni kama mlemavu sasa, kwamba hata kama unilazimishe, unisukume, ukemee, ufanye nini, huyu jamaa amekaa tu hapa atakutazama. Kwa hiyo si tu kwamba anajifanyisha, ndio kwamba ndio mlemavu. Unaona sasa hiyo? Kwa nia ya mwili. Kwa hiyo mwili unapokuambia usisamehe, yenyewe cha kwanza nakwambia nia ya mwili ina uadui na Mungu. Kwa hiyo inaposikia neno kusamehe, yenyewe inakataa kabisa, inasema usisamehe. Na haitakaa siku moja ikuambie samehe. Yenyewe kila siku itashughulika kukutengeneza usisamehe. Ikwambia neno likitoka kwamba usipokee rushwa, yenyewe ile nia ya mwili inatengeneza uadui na hilo neno la kusema usipokee rushwa. Itahakikisha kwamba inakwambia pokea. Ikimbieni zinaa, limetoka neno limesema ikimbieni. Nia ya mwili inakuwa uadui na hilo neno, itahakikisha wewe ndio unaikimbilia zinaa. Yaani mfumo wako unaofanya kazi ni kuwa kinyume na maelekezo. Ndivyo ulivyo. Kwenye kitabu cha waraka wa kwanza Yohana mlango wa 5 inazungumzia maana ya dhambi. Tunaifahamu hiyo sentensi. Inasema dhambi ni nini? Ni uasi. Labda kusaidia watu ambao ni mara yao ya kwanza. Hebu tuone waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5. Hivi ni mlango wa 5? Hapana, ni mlango wa 4 mstari wa 4. Mlango wa 3 mstari wa 4. Ni mlango wa 3 mstari wa 4. Inasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni, kwa hiyo dhambi ni uasi. Kwa hiyo dhambi ni kupinga. Kwa sababu hata jina alilokuwa anatumia yule mdudu kule Lucifer alikuwa haitwagi Satan. Satan maana yake ni opposer. Kwa hiyo baada tu ya kuonekana na uasi ndio jina lake likabadilika, kana anaitwa nani? Shetani. Hiyo sio jina alikuwa anaitwa akiwa malaika. Ni kwa alivyoanza kuwa kinyume na Mungu, ule uasi ulipoonekana ndani mwake ndio akapewa kuwa opposer. Kwa hiyo chochote kinachokuwa sawa sawa na kimungu, yeye lazima tu akipinge. Kwa kama hamna maelekezo yote Mungu ameyatoa, Hana cha kupinga. Kwa bustani ya Eden Mungu akatoa nini? Maelekezo. Sasa ndio tunaanza uasi. Hiyo hali ya kuwa kutokutii huwa ilianziaga vipi ili mpaka tufike mahali ya kuishughulikia uwe mwepesi kwenye kutii. Kwa Mungu akatoa maelekezo akasema, katikati ya miti yote niliyokupa kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Huu mti fanya nini? Aliposema tu usile, manake yule ambaye anaasa kama ameshajua kinachotakiwa kupinga. Kwa akasema sasa lazima nisababishe watu wale hili tunda. Kwa hiyo kama Mungu asingesema chochote, angekosa cha kufanya kazi. Kwa sababu yeye anafanya kazi baada ya maelekezo. Kwa sababu uasi ni kupinga kilichosemwa, kupinga utawala. Si ndio wanasema kuna kikundi cha waasi kiko wapi? Maana kinapinga utawala ulioko serikalini, si ndivyo? Nasikia Al-Shabaab, M23, M23, sijui Al-Sunna Al-Jamal walioko Msumbiji, hao wote wanapinga utawala ulioko. Kwa hiyo sawa. Kwa hiyo alipotoa ile maelekezo kwamba msile mti wa ujuzi na mema na mabaya, yule muasi akasema sasa lazima wale. Kwa hiyo kutokana na kitabu cha Waefeso mlango wa 6 kinazozungumza utendaji kazi wake, akasema yeye ni anatumia nini? Hila. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuzipinga nini? Hila. Hem, sema hila. Strategies. Kwa hiyo adui akitaka uanguke kwenye jambo lolote, haji mzima mzima, anaanza mbali, kama vile kijana anapotaka kumchumbiaga binti. Unafikiri anakuja tu mbele anasema nataka nikuoe. Anaanza habari ya saizi. Habari ya baada. Lakini yeye kichwani kwake ashajua kuna mali na kulengeshea. Akutolea mfano. Hata pamoja kwamba alikuwa bishop, alikuwa pastor, jamaa naye alianzia mbali. Akajua huyu kweli, okay, labda alikuwa kipindi hicho bado hajawa pastor, lakini ashakuwa ameokoka. Akamuona kweli mtu wa kiroho, haingiliki, ana msimamo, yuko serious. Akasema sawa, ila lazima nifanye nini? Nimtafute, kuna mahali nitaanza naye taratibu, ila yeye ana malengo. Sasa hilo lilikuwa lengo zuri, lakini adui anasema ili muweze kuzipinga hila, strategies, plans, traps, lazima muwe mmevaa silaha zote, hiyo utii na vitu vyote viko pale, sivyo zungumzile. Nataka kuonyesha kwamba adui akitaka kumwangusha mtu anaanzaga mbali. Kwa anapokuona wewe umeanza kumaanisha katika Mungu, anaichunguza na skani, anaona huyu sitamwendea kichwa kichwa, ngoja apate iPhone. Wewe unajifanya unajua kuomba, si unajiamkaga saa 8 usiku, unatusumbua sumbua, ngoja nini apate iPhone. Unapata iPhone yako pap, alafu unakutana na mtu mwingine anasema lakini unajua kuna application kanaitwa labda mfano Instagram, kanaitwa TikTok, kanaitwa kitu fulani. Yeye issue yake ni kwamba anataka aipunguze kiu yako ya maombi. Utakuwa unaomba lakini huna kiu, kwa sababu kiu yako sasa inalishwa na kitu kingine kinachoitwa mitandao ya kijamii. Utakuwa unaomba kweli, tunakuja hapa tunaomba, lakini unaomba mkavu, kwa sababu ile kiu yako inalishwa na kitu kingine. Lakini ni strategy, alianza kwingine kabisa. Nataka kuangusha mtu kijana kwenye zinaa, nitamwangushaje? Nafikiri atakuja tu ghafla ghafla, haya binti vua nguo, tundika hapo. No. Anaanza mbali, mbali kabisa. Okay. Labda huyu kuna mtu ambaye naona yuko karibu na yeye, ni rafiki ambaye yeye tayari tumeshamtawala kwenye ile eneo. Ngoja awe katika kampani yake. Alafu awe tu anamdondoshia mbegu kidogo kidogo tu. Mazungumzo kidogo kidogo tu, kidogo kidogo tayari unaanza kuvutwa. Sijui umeenda sehemu fulani, inatokea hivi, umekutana na kijana huyu, imetokea ni mpendwa mwenzangu, ina shida ni mpendwa mwenzangu, mpaka mnatunika nguo ni mpendwa mwenzangu. Lakini haikuanza siku moja, ni strategies. Ni nini? Mipango. Kwa hiyo na yeye akaangalia kwenye bustani, Adamu ndiye amepewa maelekezo ya Mungu. Tunasikiliza watu wa Mungu, eh? Nimesema ukisikia tu usingizi kaa pembeni. Akaona katika hii bustani Adamu amepewa yale maelekezo, yuko very serious. Lakini Biblia inatufundisha kwa jinsi Yesu alivyozungumza habari ya mwenye nguvu. Alisemaje? Ukitaka kuvichukua vitu kwenye nyumba ya mtu unafanya nini? Unamfunga? Unamfunga? Unamfunga mwenye nguvu. Kwa hiyo kwenye bustani ya Eden nani alikuwa mwenye nguvu? Kosa.
Sijasema alikuwa na kichwa, mimi nasema mwenye nguvu. Mwenye nguvu ni Eva. Alivyoweza kumfunga huyu, Adamu akaanguka. Kwa hiyo ina maana alifanya scanning. Akaona mwenye nguvu hapa, achana na mamlaka, nasema mwenye nguvu kwa sababu mamlaka na nguvu vitu viwili tofauti. Si ndivyo eh? Kwa mfano mimi unavyoona hata nina msuli mkubwa sijui nini yeye, lakini akija kwenye kazi yangu, akija wale mnaona kwenye maonyesho sijui ya miaka mingapi, makomando makubwa sijui nini, anapiga vitu vinapasuka pasuka, lakini kwa mamlaka akija kwangu mimi naambia kaa chini, anakaa. Ila kwenye nguvu mimi sina nguvu kama yeye. Yeye anaweza kusukuma ukuta, lakini mamlaka anasikiliza. Kwa kimamlaka Adamu alikuwa na mamlaka, sio kichwa, lakini kwa maana ya nguvu anaweza kusababisha vitu pale, ndio hiyo influence alikuwa ni Eva. Kwa nikimfunga huyu mwenye nguvu nikambana, lazima watanunua kwenye dhambi yao. Kwa ndo akatengeneza strategy ya kumuingilia na time Eva. Okay, Mungu alisemaje? Alisema, kwani Mungu alisema hivi? Yeye alisema, akajua kwanza akijua vizuri. Ukimwangalia Eva alivyokuwa anazungumza utaona kuna vitu alianza kuviongeza na kuvipunguza ambavyo Mungu hakuvisema. So umesikia pale? Anasema Mungu alituambia hata tusifanye nini? Tusiguse. Umeisoma hiyo kwenye Mwanzo mlango wa 3 eh? Mungu alisema msiguse. Mungu alisema msile. Yeye akasema Mungu amesema tusile wala tusiyaguse. Ah, kumbe ameongeza kitu sisi. Akamwambia okay, nataka nikuongezea, akijaandikwa pale. Akamwambia Eva, hebu gusa. Kwani napiga shoti? Akagusa lile tunda. Unaona sasa Mungu anawabania nyie. Wewe piga menyu hii, utakuwa na akili kama yeye. Unaona umegusa hapo, umepiga shoti. Hivi kweli alipotazama akaona mbona kama nimegusa? Alafu mbona kama anaweza kutupa hekima? Alafu kwani Mungu atubanie tu hichi kitu? Hiyo ndio inaitwa strategy ya na akili. Biblia inasema muwe na akili kama nini? Kama nani? Alafu muwe wapole kama hua. Ina maana akili inatakiwa sana. Kwa sababu hiki kidude nacho kina nini? Kikitaka kufuata kinajua wewe ndio una nguvu, lakini ili ni kuingilia lazima nitumie akili. Sasa najua Kristo anaishi ndani yako. Wewe ukitamka jina la Yesu unaweza likamshughulikia. Sasa haiwezi kuja hivyo. Anakuja kwa namna ambavyo hutamuona yeye, utaona kitu kingine. Wala hutamsikia, utaona na mapembe, utaona kitu kingine kabisa. Kwa hiyo ikaja tu nyoka. Biblia inasema alikuwa mwerevu kuliko wanyama wengine wote, kuliko. Kwa hiyo ndo akamtumia huyo. Akaja pale akazungumza naye. Tunafahamu story nzima. Eva akaingia kingi, akapiga tunda, lakini hakuona kama dhambi imeingia mpaka alipompa yule sasa ambaye ndo alipewa maelekezo, Adamu. Adamu alivyokula tu ndo hapo seko ikawa imekamilika, ndo akajiona na wao wako nini? Wako. Kwa hiyo hapo ndio hali ya uasi ikawa imeingia ndani mwao. Kwa hiyo ule uasi ambao walikuwa nao adui wa kuenda kinyume na utawala wa Mungu, kinyume na maelekezo ya Mungu, akawa sasa amewahamishia na wao, kwa sababu waliambiwa asili hichi, wao wakala. Kwa hiyo na wao wakawa wamebeba ile asili ya kumwasi Mungu. Ndio tunaita dhambi ya asili. Ndio sasa tukaanza kuirithi watu wote. Kwa hiyo kila mtoto anayezaliwa anazaliwa na hali fulani ya kumkataa, kupinga tu maelekezo ya kimungu. Hiyo ujifunzi, uhitaji kuwa trained. Sasa tunakufundisha. Ukiambiwa kusema ukweli, sema uongo. Ukiambiwa usizini, wewe zini. Ukiambiwa wapendwa adui, wewe wachukie. No, hamna mtu anakufundisha. Unazaliwa na iko kihali kwa sababu tulikirithi kwa nani? Kwa Adamu. Tunasikiza watu wa Mungu? Haya ni mafundisho ya awali ya kiwokovu, lakini yana maana kwenye hiki kitu changu. Kama kuyapata vizuri pia atakusaidia. So kwa sababu sasa hiyo ndio ikawa imeingia asili ya kumwasi Mungu, ya kumkosea. Kwa hiyo unaposikiaga tunaambia hebu tukutane kambini tarehe 3, Baba Apostle amesema hiyo kitu. Iko kiasili kiko hapo ndani. Wakati anatoa maelekezo iko kiasili tarehe kiko ndani. Kinakwambia kinaanza kufanya namna ya wewe kutokwenda kambi. Automatically. Na mtoto mdogo anapozaliwa, si amezaliwa na hicho kitu. Ila ili kianze kufanya kazi kinahitaji akili yake ianze kupevuka, ndio kinakuwa activated. Sio kama tumeelewana? Huyu mtoto mdogo ananyanya, huyu mtoto hawezi kusema uongo kwa sababu hawezi kuzungumza. Hawezi kuona wivu, hawezi kutamani, hawezi kufanya kitu chochote kwa sababu mind yake, akili yake bado haijakua. Kwa hiyo hii hali ya kumkosea Mungu Inakosa nguvu kwa sababu akili yake haijakuwa tu. Ikishaanza kukua, hiki kitu kinaanza kufanya, kinapata channel ya kujiexpress. Sisi tumeelewana? Vivyo hivyo ukiwa umempokea Kristo, ile asili ya umtii Mungu inakuwa ndani yako. Si Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Kwa hiyo inahitaji tu akili yako nao ikue ili iweze kuwa na expression. Ndio maana lazima tufanye upya akili yetu ili ule utawala wa Roho Mtakatifu uwe na channel ya kujidhihirisha. Kwa sisi wote tumeokoka, sawa? Ila na hiyo asili ya kimungu iko ndani yetu. Tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika kwa neno la Mungu, si ndio? Sisi tuna ile divine nature iko ndani yetu, lakini kinachozuia ule utawala wa Mungu usionekane kwa sababu mind zetu nazo hazijakuwa katika mambo ya Mungu ili iwe kuweza kuwa na full expression ya ile asili yetu. Kwa ninachokitaka kufanya leo sio kukupandikizia asili ya Mungu, tayari iko. Nataka kukutengenezea mind fulani, mtazamo fulani wa kiakili ili uweze kuiexpress sasa. Haleluya. Sema amina. Sema utawala wa roho. Sema utawala wa mwili. Biblia inasema utawala wa mwili ni uadui katika mambo yasemayo Mungu, na kila kisemacho Mungu yenyewe inapinga. Sawa, tuendelee mstari wa 8, 8 8. Tutacheza kwenye Warumi hiyo. Yaani Warumi 8 yote ndio inaongelea mambo ya utawala wa roho. Mpaka mambo ya kutii. Unaona naanzia mbali sana ili tujue asili ya kutii inaanzia wapi na asili ya kutomtii inaanzia wapi. Mstari wa 8. Tumefika 8:8. Tunaenda kusoma 1 2 3. Wale wa ufuatao mwili. Sasa mwili tunaozungumza hapa naomba tuelewane vizuri. Sio kwa maana ya kwenye hii sehemu haiongelei mwili wa nyama. Inaongelea ni ile asili ya kumkosea Mungu, asili ya uasi. Inaongelea ile asili ya mwanadamu isiyokuwa na Mungu. Ndio mwili unapotumika hapa. Na mwili hauzungumzii yani nyama hiyo. Kwa hiyo tunafikiri kidole kinaweza kumkosea Mungu, hichi. Hakiwezi kumkosea Mungu. Kuna asili fulani hiyo ndio inaitwa mwili. Paulo anaifundisha kama mwili. Kwa ni asili ya kumkosea Mungu, asili ya mwanadamu isiyokuwa na Mungu, ile asili ya kiuasi ambayo Adamu alipata kutoka kwa adui. Hiyo haiwezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo unapokusikia mtu amekupiga kofi, ndani mwako ukasikia sasa, muonyeshe kwamba wewe ni kijana wa kiume. Asikujione kama na wewe ni mjinga. Hiyo inaitwa asili ya nini? Asili ya mwili. Hiyo inakwambia hivyo na utajisikia vizuri kumpiga kofi, lakini hautakaa umpendeze Mungu kwenye, kwa sababu umeisikiliza. Yenyewe ina nia yake, ina namna yake, ina motives zake. Tunasema nia ya mwili siku zote ni uadui. Ila wewe utaiona mwanzoni. Utaona kama vile umejisikia vizuri. Na wewe mjibu basi, muonyeshe. Mtu amekwambia kitu kimefika hapa, na unasema na wewe mjibu, usinyamaze kimya, atakuona na wewe mjinga mjinga. Unakuwaje mlokole mjinga mjinga? Muonyeshe. Hapo unasema sasa utanijua mimi kabla kwa nilikuwaje. Kumbe uko pamoja na Kristo. Unaona? Fanya mara moja tu, fanya mara moja tu. Kwa hiyo mwili unasemaga. Unasema na unakuja kwa kasi, unakuwa na force. Huyu tunamuita sasa hivi ni role model yetu wa vijana, Yusufu. Yusufu alikuwa naye amebalee. Mwambie mwenzako Yusufu alikuwa amebalee. Kila mfumo wake ulikuwa unafanya kazi vizuri, mfumo wa ujana, kila mfumo. Na kukudhihirishia hivyo alioa. Si unajua alioa eh? Alipata si watoto wawili. Kwa alikuwa na familia. Kwa hiyo usiseme kwamba Yusufu alikuwa labda Danieli alikuwa ameasiwa, kwa sababu wanasema watafiti wa Biblia wanasema wale walikuwa ni wa eunuch. Walikuwa ni matoashi waliotolewa Israeli kuja kule kwa kufanya kazi ya mfalme. Kina Shadrach walikuwa wameasiwa. Unaweza usiwatumie wale kwenye huu mfano. Tumtumie Yusufu ambaye alikuwa lijamu vizuri, kijana amependeza. Alafu sio kijana ambaye anaishi katikati ya Wakristo wenzake. Kijana amechukuliwa Living Water Tanzania, amepelekwa Brazil, amepelekwa Ethiopia kwenye wadada amepelekwa sijui wapi huko. Au wewe binti umepelekwa mbali ambapo hakuna mpendo anayekujua. Misri. Hakuna baba, hakuna mama, hakuna pambio, hakuna nini. Na inawezekana alikuwa na miaka labda 19, 17 hapo teenager. Kwa hiyo Yusufu alikuwa na sababu zote za kumkosea Mungu, zote. Hakuna mtu anamwangalia, ameuzwa na ndugu zake, cha kufia nini? Alafu uko sehemu ambao wanamwabudu Mungu mwingine. Yaani wewe ndio unamwabudu Elohim. Huko pembeni wanamwabudu hao mamiungu ya kina Farao. Mwebrania huyo. Hiyo haitoshi, akawa ameingia kwenye nyumba ya mkuu wa majeshi CDF. Na mkuu wa majeshi hawezi kuwa kitoto cha ajabu ajabu, lazima atafute chombo cha maana. Mwambie mwenzako chuma. Iko chuma sasa, kikawa kiko na Yusufu ndani. Huyu jamaa Potifa sijui anakimbizana na majeshi huko, anaenda vitani, anapambana huko, mama hajatendewa haki yake, alafu kuna kijana kimeiva hapa kizuri. Hakuna mtu anaweza kuona. Yusufu angeweza akalole mkate akafuta mdomo na akatulia. Umeona kitu? Yusufu alikuwa hata hajaokoka. Hata hizi nyimbo tunazoimba hapa za kujenga jenga hajafanya hiyo kitu. Amejikutia tu, yani yuko pale. Yani kila sababu ya kumkosea Mungu Yusufu alikuwa nayo. Kwanza Yusufu alikuwa hajamsikia Musa kwamba usizini. Lazima ujue hiyo. Hii issue ya kina Musa usizini. Hamna. Haikuwepo kipindi hicho. Ni kipindi cha kuishi tu kwa kumsikia Mungu. Kwa hiyo Abrahamu, Mungu amesema na Abrahamu, Abrahamu amehamisha kwa Isaka, Isaka amehamisha kwa Yakobo, Yakobo labda alihamisha kwa watoto wao 12. Labda Yusufu akawa amekisikia tu kwamba kuna maisha fulani ya kumpendeza Mungu, utakiwa kufanya hichi kitu. Alikisikia hapo. Kwa hiyo hicho akajikuta yuko Misri tayari. Tayari yuko kwa mama. Mama mrembo. Mama amehakikisha watu hamna watu wote pale. Ni kama vile sasa wewe mwenyewe umekaa na kasimu kako unaangalia zile picha. Hakuna mtu anakuangalia. Niendelee kukanyaga bustani za watu au nisikanyage? Ngoja, ngoja. Tunajifunza somo gani? Utii. Lakini kuna kitu kinakuwa ndani, hilo nataka nidili nacho kwa sababu hiyo ndio mzizi. Ukienda kuuminya huo, hiyo picha ya ngono hautaiangalia. Kwa sababu kuna namna kwa mifumo tulionayo unaweza ikawa umefungua tu labda page yako kikapita kipicha hicho. Sasa umesha scroll unasema mbona kama kazuri, nirudi tena chini eh? Sasa hiyo hali inatakiwa ife. Yaani imetokea tu bahati mbaya sawa. Lakini sio ile sasa. Lakini kama matunda yanafanana kama tunaona hiyo hali sasa. Hebu ngoja niangalie vizuri. Kwanza mimi ni mtu wa Mungu, lazima nijue mambo yanayoendelea ulimwenguni. Ndio inaitwa nia ya mwili. Yaani mwili siku zote una logic, utakupa tu sababu. Lakini siku zote ni uadui. Ila hutajua ni uadui, wewe utajisikia kama raha fulani. Mwambie mwenzako mambo ya Mungu hatari. So Yusufu yule mama yuko naye pale, mama akatumia kila mbinu. Biblia inasema alisumbuka naye muda mrefu. Sio issue ya siku moja tu kijana amekutokea siku moja tu tena amekuchota au binti. Yusufu amesumbuliwa. Biblia inasema alivyomsumbua muda mrefu. Muda mrefu, jamaa anachomoa, jamaa anachomoa. Lakini na unajua wewe ni mtumwa, uko kwenye nyumba hiyo, unaweza kufukuzwa kazi. Wewe binti una kazi yako na biashara yako. Huna mavitisho vyovyote, bado unadondoka. Wewe kijana wa kiume una kila kitu, unadondoka. Huyu jamaa yuko kwenye kazi mbali huko, angeweza kuchinjwa, bado akasema ninawezaje kumkosea Mungu dhambi kuu? Na hebu sema uovu mkuu, dhambi kuu. Kitu hebu tuiangalie vizuri, hebu tupate sentence vizuri. Turudi. Tuitafute vizuri. Haya, wasomaji wa Biblia ni Mwanzo kitabu mlango wa ngapi? 30 na ngapi? Hebu tuangalie haraka tuipate hiyo exact statement aliyoisema. Habari ya Yusufu pale sasa. Maana jamaa huyu du. Haya, 39 tuanzie mstari ule wa 6. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari ya kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Na Yusufu alikuwa mtu mzuri. Hebu sema mtu mzuri. Mwenye uso mzuri. Sawa. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia lala nami. Yaani huyu yeye mwenyewe alianza kutongozwa. Ila kuna vijana wa kiume wenyewe yani wanatafuta dhambi. Huyu jamaa mpaka dhambi inamfuata bado akaishinda.
Wenyewe wanaivalia njuga, wanasafiri, wanaenda mpaka sijui huko Mbeya, Tabora, wanaitafuta hiyo dhambi. Hapo anasema samahani pastor, nilidondoka. Wewe kudondoka, wewe ulipanda kabisa na treni ukasafiri. Yaani wewe uliitafuta kwa bidii. Roho Mtakatifu anazuia hichi, wewe unailazimisha. Ndio maana nikasema ukiona mtu wa Mungu tunaishi kimwili, ni sisi wenyewe tumeamua. Mfumo uliotengenezwa ndani mwetu hauturuhusu kufanya hivyo. Ni miujiza hiyo. Yaani wewe unawezaje kusema uongo? Maana kwa sababu umetengenezwa mfumo wa kumuishi Mungu. Huyu jamaa, tuendelee. Akamwambia lala nami, mstari wa 8. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama bwana wangu hajui kitu kilichoko kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. 9. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa? Ndio nilikuwa natafuta, nimkosee Mungu? Jamaa alikuwa anaona ubaya mkubwa. Hajakutana na Paulo anamwambia ikimbie zinaa, never. Hajakutana na Paulo anamwambia kila mtu ajue kuweza mwili wake, never. Hivyo vitu usizini, hiyo usitamani mke, hiyo hajakutana nayo. Lakini anasema huu ni ubaya mkubwa namna hii. Sisi tumekutana na nondo za ajabu zinatuambia hapa. Lakini bado anasema Mungu ni Mungu wa rehema. Mungu amesamehe dhambi zote. Ase kama sikuuzi tunataka tusaidiane, si ndio? Tunasaidiana vijana. Niwahi kutoa tena ushuhuda wa siku moja Kawe nadhani. Kwenye hizi safari, kwenye hizi ama majukumu yangu ya kikazi, niliwahi kuwa kipindi moja nafanya hii mambo ya Umoja wa Mataifa mission hizi DRC. Kwa hiyo tumekaa miezi 9, tujapewa ruhusa yoyote, hakuna kusalimia familia wala nini. Bahati nzuri nikapata. Sasa unaposafiri kutoka Kongo unapanda, kuna ndege za Ethiopia ambao lazima upite kwanza Addis Ababa alafu ndio uje Dar es Salaam. Kwa hiyo nikapanda ndege ya Ethiopia pale Addis Ababa unatakiwa ulale ili kesho yake asubuhi ndio uconnect na ndege nyingine. Kwa hiyo wao wenyewe wanakupeleka hotelini, asubuhi wanakuja kuchukua na kupeleka kupanda ndege. Kwa sababu vyote hivyo wamevikaa hapa. Kumbuka kijana hapa nilijamu mzuri na miezi 9 sijakutana na mke wangu. Nimeingia pale kwenye hoteli najiandaa hivi nikasikia mtu anagonga mlango. Hebu sema Ethiopia. Haya. Nikaingia, akanigongea kijana mmoja ambaye ndio mhudumu wa pale hotelini. Kumbe wao wanajua kwamba wageni na nini, lazima tuwape starehe na utulivu. Kaka, okay, nikamfungulia vipi? Akasema nataka nikuwekee wifi. Kwa hiyo sisi tuna password ya kupata access ya wifi. Akasema sawa. Akasema nipe simu yako. Kwa hiyo nikampa simu. Yeye amekaa nje mlangoni, mimi niko ndani. Sasa amenigongea tu, kwa nikafungua mlango kana namsikiza. Lakini akana niwekea afu anaingia ndani. Nikashangaa. Okay, wewe ni mruhusu, akaingia ndani. Akaweka ile password, alafu akaniambia sasa hapa, ananiambia kwa Kiingereza kwa sababu hajui Kiswahili. Akawa ananiambia hapa kuna mabinti wazuri wa Kiethiopia. Ninaweza kukuunganisha. Nimesema Pastor Monyo alikuwa anaunganishwa na mabinti. Niko Ethiopia mbali kabisa, Sara wangu amejificha huko, labda anacheza na watoto. Hakuna mtu, mama Apostle anijui nilipo, mzee baba Apostle ajui, hakuna mshirika, niko kwenye chumba, nina uhuru wa kusema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake na libarikiwe. Ningeweza kula mkate na kufanya nini? Na miezi 9. Lakini cha ajabu mimi nilichoshangaa, sikupanga. Nikashangaa tu nikajisikia vibaya. Kwa nini mtu ameniona hivi? Nikamwambia mimi I'm a Christian. I cannot do this thing. Oh, akasema samahani, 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 akamaliza akachoka nje. Mpaka nimefika nyumbani ndo nikawa nawaza hii kitu ilitokeaje? Hii juzi nilikuwa tena niko Rwanda, hebu sema Rwanda. Wapi? Hakuna mtu ananiona.
Tumefika kama wiki kama tatu hivi, wageni wageni, na umeshapewa mastori mengi, wana binti za Kirwanda si wako hivi. Wewe unafikiri dhambi inahitaji uwe pastor? Ni Ukristo. Ni nini? Ukristo. Na jinsi ambavyo vinanitokea mimi, hakuna mtu anayenijua wala nini, na ni mbali kabisa. Tumeenda kwenye hoteli fulani, ni Serena ya kule. Serena nadhani ziko maeneo mengi mengi. Kwa Serena ya kule kwa ni hoteli fulani ya kitajiri, kile chuo wametupeleka, nyinyi ndio allied students mmekuja, basi tuwaonyeshe Rwanda ilivyo na nini. Tuwaonyeshe nini? Rwanda. Na wewe unasema Rwanda nataka niijue. Kuna watu sasa wanataka kuijua, utajua baadaye. Sasa tulikuwa tumemaliza kula chakula, ninashuka kwenda tu washroom. Njiani nikakutana na mhudumu. Sijui wanatusomaga kwamba ni wageni, mimi sijui. Akaniambia sasa kuna vibinti vizuri vya Kinyarwanda viko, ngoja nikuunganishie. Hiyo sasa sikusema mimi ni Mkristo. Nikamwambia tu mimi nimeoa. Nikamwambia tu mimi nifanye nini? Nimeoa. Basi akaniacha nikaendelea na maisha. Unaweza ukafikiri mimi ni mtabe, lakini mpaka Mungu amenifikisha hapo, maana yake amefanya kazi ya kutosha ndani yangu. Sio utabe. Sababu bado yataendelea tu. Kila kuna sehemu nitafika tena nitakutana na tukio lingine likubwa. Nataka nikuonyeshe maisha ya rohoni yanawezekana. Na yanawezekana hata kama ni kijana. Sawa? Kama Yusufu aliweza, hakuwa na hiki kiwango tulichonacho sisi, kwa nini usiweze? Unajitetea bwana, wewe hujui bwana ulimwengu tulionao, wewe sijui nini, mbona wengine wanafanya, wengine wanafanya, kwani wengine ndio wewe? Si tumeambiwa hapa kila mtu ajue laini yake anayofanyia kazi. Si ndio? Alafu tujue kabisa, yeye anasema ubaya mkuu namna hii. Tujue Paulo sasa anaingia kwenye hiyo issue ya ubaya kuifunua zaidi kwenye kitabu cha Wakorintho. Anaelezea kwa nini zinaa ni mbaya. Sio kwamba ni dhambi kubwa kuliko nyingine, ila madhara yake ni hatari. Kwenye mlango wa 6 nadhani labda kesho au siku nyingine nitaendelea zaidi kwenye hicho kina. Ila leo nataka ni dili zaidi na hii utawala wa Roho Mtakatifu. Sasa turudi kwenye Warumi yetu 8. Warumi yetu 8. Na niruhusu sasa nizame zaidi watu wa Mungu Naomba nizame zaidi. Huko nilikuwa na kutoa mahali fulani ufike mahali panapotaka msaada wa Roho Mtakatifu. Naomba tuangalie mstari wa 5. Mlango wa 8 mstari wa 5. Mlango wa 8 na mstari ule wa 5. Mlango wa 8 mstari wa 5. Tumefika? Haya, 1 2 3 tuseme. Mara ya pili ya mwisho. Unaona uhusiano ulioko kati ya roho na kufikiri kwako. Nimesema mtoto akiwa mdogo ule yale mambo ya mwili hayafanyi kazi mpaka akue. Ndio anaanza kusema sasa, anaanza kusema kwa sababu huwezi kusema uongo kama huwezi kuzungumza, si ndio? Sio? Huwezi kumpiga mtu kama huna mkono sasa wa kupiga. Kwa hiyo lazima akili kwanza ikue, ndio sasa ule utawala aliozaliwa nao kutoka kwa Adamu unaanza kufanya kazi. Vivyo hivyo mambo ya roho nimekwambia huwezi kufanya mambo ya roho kama akili yako nayo haijafanywa, haijakuwa katika Mungu, ndio utaweza kuyafanya. Na inabadilishwa kupitia neno, kuliishi neno, ndio unaanza kufanya tofauti. Sasa nasema hivi, wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili. Wale waufuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa maana kwamba mtu aliyemwamini Kristo, sasa huyu ambaye anaufuata, anatakiwa afuate roho. Anatakiwa yeye afanye kwa maamuzi binafsi, it's a will power, ni utashi wako kuamua kufikiri mambo ya roho. Tafafanua zaidi nini hiyo kufikiri. Nataka uanze kuona ni kitu cha wewe mwenyewe kufanya. Unaamua yani kwamba nataka sasa nianze kutembea kwenye huu mfumo, nianze kufanya hichi, nianze.
Nifikiri hichi, ni unaamua wewe. Inaunganika kabisa na utashi wako. Kuna swala la kiutashi. Mimi siwezi kuwa na nguvu ya zinaa kama mambo ambayo ninayafikiri, nayawaza, nayatazama ni ya kizinaa. Siwezi kuwa na nguvu ya kushinda zinaa kwa sababu akili yangu sasa imechotwa na hayo mambo. Sijui kama unanielewa hapo. Kwa hiyo natakiwa mimi nibadilike ninachokiona, ninachokitazama, ninachokisikiliza na ninachokuwa nakiwaza. Ni mambo ya akili, ni mind, ni swala la nafsi hilo. Ninapobadilika, haya mambo ya rohoni sasa yanapata expression. Kwa sababu sasa nimeanza kufikiri sasa mambo mengine. Hello? Kwa hiyo ina maana kama hapa tunapozungumza unaona nina struggle kwenye kitu fulani. Ndio maana napenda kutumia swala la zinaa kwa sababu kila mtu yani atakutana nalo tu eneo fulani. Yani wewe si kijana utakutana nalo. Nasema zikimbieni tamaa za moja wapo ni hapo. Tamaa za ujanani. Kuna tamaa za aina fulani, kuna kundi fulani ukiwago hapo huwa zinasumbua. Kwa hiyo lazima yani huyo ndo anaitwa Goliath wetu, lazima tumpige chini. Lazima umpige chini ndio uitwe shujaa. Mashujaa tuko hapa. Hebu tusimame. Simama mashujaa. Wewe shujaa bwana. Shujaa. Shujaa unashinda zinaa. Si ndio Goliath huyo? Umpige chini tuone umemshinda. Unatakiwa umgaragaze. Si ndio Daudi aliitwa shujaa kwa sababu amempiga dubu, amempiga simba na Goliath, alafu akaendelea tena kutwanga wengine. Alafu Daudi ndio akazalisha mashujaa wengine. Naambia kuna mashujaa watatu walikuwepo karibu na kuna wengine walikuwa 34 na wengine sio 200 mia ngapi. Kwa hiyo unaposema mimi ni shujaa, maana kuna mambo lazima tuone umeyashinda. Shujaa sio jina. Shujaa ni nini? Ni kitendo, ni kitu ambacho umefanya. Wewe si hero, basi umeshinda vita fulani. Kwa lazima tuone umaskini umeushinda. Tuone hizi issue za dhambi umezishinda. Tuone mambo fulani ya uzembe uzembe umeyashinda. Yaani kuna vitu ma giant fulani umewashinda shinda. Tunasema huyu kweli ni shujaa. Na ndio maana tunaitwa mashujaa kudhihirisha hicho kitu. Amen. Tukae chini. Sasa eneo mimi nilikuwa naishi maeneo hayo, maeneo ya Mwenge. Kuna sehemu kulikuwa kuna bomba inatoa maji kama hiyo, alafu ilikuwa inavuja. Maji yakawa mengi mengi na ukoka. Then tukaanza kusikia chura sana. Krrr, krrr. Kwa hiyo ikifika jioni, krrr, kelele ni kubwa sana. Sasa tulikuwa tunajiuliza, chura tunawauaje? Kwa sababu huwezi kwenda kuua chura mmoja mmoja, wako wengi. Au utamwaga dawa. Solution ilikuwa rahisi sana. Kuna mtu mmoja tu alikuja akaitengeneza ile bomba, akafunga vizuri, ikawa haivuji. Maji yakakatika, yakawa tena kapakavu. Chura wote wakapotea. Yaani aliwakosesha mazingira ya kuishi wale chura. Kwa ina maana wewe kuna kitu unatakiwa uanze kukitengeneza kwenye maisha yako cha kukosesha mazingira ya hizo dhambi, hizo zinaa, kutokupata afya ya kuishi. Kama unaruhusu kutazama, kusikiliza, kutafakari hivyo vitu, chura watasurvive ndugu yangu. Ziba pumzi. Badilisha mfumo wa maisha. Achana navyo. Piga delete, sukuma wapi, acha kuzungumza hivyo vitu. Wewe zungumza mambo masafi. Unaua utawala ule kimya kimya. Kwa hiyo ni will power. Hiyo sio kwamba Roho Mtakatifu atakuja ataizuia simu yako, sio atafanya nini, atakuzuia. Hiyo ni wewe mwenyewe unaamua. Wale wanaoongozwa na Roho huyafikiri, maana yake ni wao wenyewe wanaamua. Soma kwenye kitabu cha Wakolosai mlango wa hivi ni mlango wa pili wa tatu, unasema tafakarini yaliyo juu. Wa pili wa tatu. Hebu tuende pale. Kuna connection ambayo nataka tuione hapo ya mambo ya rohoni na kutumia akili zetu na mawazo. Wakolosai ni 3. 3:1 mpaka 4. Tumefika? 3:1 mpaka 4. Naomba tusome 1 2 3.
Ehe. Yatafuteni. Yatafuteni. Sawa? Kristo aliko. Twende. Sawa, subiri. Kwa hiyo Kristo ameketi wapi? Kwa hiyo ni atafute yaliyo juu alipoketi Kristo. Kwa hiyo natakiwa nitafute mahali ambapo Kristo ameketi, hayo mambo ni yatafute sasa. Sawa? Twende. Aha, yafikirini sasa. Ina maana mimi natakiwa nianze kuyafikiri yaliyo juu ambapo Kristo ameketi. Kwa hiyo natakiwa sasa nianze kutafuta hivi Kristo alipoketi ni mambo gani yapo, ni mambo gani amefanya, ni mambo gani yapo hapo. Ndio hayo natakiwa sasa nianze kuyatafuta na kuyafikiri hayo. Kufikiri ni kitu sio cha roho, ni kitu cha kwenye akili na mawazo. Ni nafsi hiyo hapo. Kwa sababu sisi Roho Mtakatifu Mungu amedili na roho zetu. Unaposema nimezaliwa mara ya pili, kilichobadilishwa hapo ni nini? Ni roho. Tunaelewa mtu wa Mungu? Unamsema Yesu, mtu akasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia au kuuona ufalme wa Mungu. Akafanua akasema kilichozaliwa sasa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ndogo ya mwana ni kilichozaliwa kwa Roho Mtakatifu ni roho ya mwanadamu. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili ni roho yako ndiyo inafanyiwa hiyo kitu, ila nafsi yako inakuwa vile. Kwa hiyo ina maana ni kama vile ni tukimchukua mtu labda mkutano wa injili ulikuwa unafanyika mahali, amepiga bia zake mbili, amelewa kidogo lakini anajielewa. Akapita pale akakuta Iringa wanafanya mkutano wa injili hivyo kama, lakini amekunywa kidogo. Alafu mtumishi akaongoza akaita watu mbele, jamaa akatoka. Alafu akaongoza sala tu, amemaanisha ila amekunywa kidogo. Alafu akamaliza akaongoza sala toba pale, ukaja kumwandikisha jina. Wakati unaandikisha jina unamsikia kabisa anatoa harufu ya pombe. Yule mtu ameokoka hajaokoka? Ndani mwake kuna pombe hakuna pombe? Ipo. Kwa hiyo kuna muda utakaoisha sasa mpaka ile pombe fanya nini? Iishe. Ndio tunasema unapookoka roho yako inaokoka, ila hiyo nafsi yako ina ulevi ule ule. Kwa lazima mimi nianze kuifanyisha mazoezi sasa, kutafakari vitu vingine, kuwaza vitu vingine, kunia vitu vingine, nianze kuingiza kitu kingine kabisa. Hiyo ni nafsi sasa. Ndio nadili nayo, kwa sababu ndio maana Paulo anasema ukiangalia mistari tutakayosoma baadaye utaona kuona anatuonyesha kwamba Yesu ameshafanya vitu vikubwa sana kwetu, lakini sasa kilichobakia ni sisi kwenye eneo letu la nafsi hili sasa kudili nalo. Twende mstari unaofuata hapo. 1 2 3 twende. Kwa maana unaona amesema yatafakarini yaliyo juu. Kwa sababu gani? Kwa maana mlikufa. Sasa hili swala la kufa ni la roho sasa. Anasema mambo yote ya rohoni nyie mmekwisha kushughulikiwa, mko vizuri, mmekufa, mmefichwa pamoja na Kristo, lakini kuna wajibu wako wewe kufanya. Lazima uweke, ni kama vile unavyokuwa na dishi, unasema sana naweka nalitegesha upande huu nipate channel fulani. Sasa lazima utegeshe dishi lako kwenye frequency tofauti ili sasa upokee matangazo yanayohusiana na huo ulimwengu wako. Lakini kama wewe ni mtu wa roho, ni mtu wa Kristo, lakini dishi lako umelitegea tena kwenye mambo ya kimwili, unaharibu. Nasikia? Anasema bad company corrupts good behavior. Kwa hiyo ina maana hata kama ni mtu wa Mungu, lakini watu wanaokuzunguka wana uharibifu, watakiharibu tabia yako. Sasa watu wanaokuzunguka inawezekana tu asiwe mtu, lakini company hata Facebook ni company yako. Wewe kama muda mrefu huko unaingia toilet uko nayo, unalala uko nayo. Hiyo ni company hiyo. Hiyo jamaa ni jamaa wako kabisa huyo. Kwa hiyo kama company ni mbaya ina corrupt hiyo good behavior uliyokuwa nayo. Kwa lazima nibadilishe hiyo company yangu. Ninapoangalia hivyo vitu natakiwa niende kwenye vitu ambavyo ni sahihi ili ni nafsi yangu iwe ipokee taarifa tofauti, itafakari mambo mengine, sio haya. Tumalizie mstari unaofuata. Huo ni mstari wa 3. Mstari wa 4 sasa.
Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Haya. Wangapi wamekufa pamoja na Kristo? Mbona tunainua kwa wasiwasi. Tumekufa pamoja na Kristo. Asante. Wangapi tumefufuliwa pamoja na Kristo? Mbona mikono michache? Tumefufuliwa pamoja na Kristo. Nakwenda kumalizia, sawa? Nakwenda kumalizia kipengele hiki cha kwa leo tu hapa.
ila kwa mstari ufuatao. Kwenye ile swali nililouliza, Warumi mlango wa 6 mstari wa 11. 6:11. 6:11. Namsema utii. Tuanze kwanza na huo utawala wa kudili na mambo ya ndani. Tunaweza kusoma 1 2 3 6:11.
Vivyo hivyo ninyi nanyi mjihesabu kuwa wafu kwa dhambi, na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
Turudie mara ya pili ya mwisho.
Vivyo hivyo ninyi nanyi mjihesabu kuwa wafu kwa dhambi, na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
Mwambie mwenzako jihesabu. Count yourself. Hivi naomba niulize swali baya. Maiti inaweza kutamani? Yaani imekaa pale mochwari, afu ameingia binti fulani hivi mwenye yale maumbo niliyotaja ya Ethiopia na Rwanda, yale maumbo yao. Akasema da, chuma kimeingia. Nakwambia kuna maiti nyingine zitafufuka zitakimbia. Maiti haiwezi kutenda dhambi. Maiti haiwezi kuongozwa na utawala wa mwili. Au umeingia mtu labda mko mnatifu na maiti, alafu sinioshe sasa, wewe mwenyewe hapo ulikuwa unadai hapa nini? Haiwezekani. Imeshapoteza, yani iko disconnected na ulimwengu mwingine. Sasa Paulo anasema hivi, wewe jihesabu kwamba umefanya nini? Kwa katika mambo gani? Dhambi. Unatakiwa ujihesabu kwamba mimi I'm dead to sin. Nimekufa kwa hii habari ya uchungu. Nimekufa kwa habari ya zinaa. Natakiwa nijihesabu, yani nijielewe ndio niko hivi. This is who I am. Hilo ni swala la kinafsi. Kwa sababu truly in spirit you are dead. Lakini sasa nafsi bado haijapata hizo taarifa na kuigrab kwamba this is my reality. Hii ni fikra yangu, natakiwa ndio nijionyeshe kwamba mimi nimekufa kwa habari ya tamaa. Mimi nimekufa kwa habari ya uwizi wa fungu la 10. Mimi nimekufa kwa habari ya kuwa na kiburi. Nijihesabu hivyo. Kwa hiyo inapotokea hiyo kitu nataka kuibuka, nasema mimi hii kitu nishakufa. Siko huko. I'm dead to sin. Nasema count yourself. Jihesabu. Hilo ni jukumu la Mkristo. Kwa wanaoshinda dhambi si kwa sababu Yesu aliwafia mara mbili tatu, ni wamefikia mahali ya kujihesabu sawa sawa na hiyo kazi ya msalaba. Tumesema tumekufa pamoja na Kristo. Kwa nasema nijihesabu mimi nimekufa. Kwa hiyo inabidi pia nijihesabu niko sasa hai kwa mambo ya haki, mambo ya Kristo. Kwa mimi natakiwa niwe active kwenye mambo yanayohusu mambo ya Mungu. Mambo ya kimwili I'm dead. Nijihesabu. Sio tu kujitamkia I'm dead. Lazima akili yangu ijue kwamba this is who I am. Hilo ni swala la mazoezi dada yangu. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Kuna vitu tunapata pata? Haya, ila naona pia mmechoka. Wanasema mwili roho ila lakini mwili nini? Lakini nilikupa option, unasimama, unaenda nyuma hivyo hivyo. Anasema mimi nimekufa kwa habari ya dhambi. Mimi nimekufa kwa habari ya zinaa.
Mimi nimekufa kwa habari ya zinaa.
Nimekufa kwa habari ya uchungu.
Nimekufa kwa habari ya uchungu.
Nimekufa kwa habari ya magomvi.
Nimekufa kwa habari ya magomvi.
Mimi nimekufa kwa habari ya wivu.
Mimi nimekufa kwa habari ya wivu.
Mimi nimekufa kwa habari ya uasi wowote.
Mimi nimekufa kwa habari ya uasi wowote.
Nimekufa kwa habari ya dhambi.
Nimekufa kwa habari ya dhambi.
Ila nimefufuka kwa mambo ya haki.
Ila nimefufuka Kwa mambo ya haki.
Mimi ni mwepesi kutii.
Mimi ni mwepesi kutii.
Nimeumbwa kutii.
Nimeumbwa kutii.
Nimeumbwa kumpendeza Mungu.
Nimeumbwa kumpendeza Mungu.
Miundombinu ndani yangu ipo kumpendeza Mungu.
Miundombinu ndani yangu Ipo kumpendeza Mungu.
Miundombinu ya uasi
Miundombinu ya uasi Imekwisha kufa.
ilikwisha kufa. Amen.
Amen.
Naomba uketi. Naomba uketi. Nadhani tutapata kina zaidi cha maombi ya hili jambo tutapokuwa na session ya pili. Nataka tupate muda utafakari, ujue kitu cha kufanya ili tutapokuja kuomba sasa tujue ni mambo gani tutayaomba Na ni mambo gani unatakiwa wewe ufanye kama wajibu wako. Sawa? Sababu tunajua kuna vitu vya kuomba na kuna vitu vya kufanya. Haleluya.